Ni kitu gani ambacho kinafanya muwe karibu sana na Nandy
Vitu vingi,
nje ya vile ambavyo tunavifahamu sisi?
yani vitu vingi, tunaongea mambo ya biashara zaidi, maisha, ananishauri vitu vingi. Nandy ni dada yangu ambaye ana experience kubwa katika maisha, so nikiwa naye karibu napata vitu vingi kutoka kwake.
Okay, sawa. Fahymah, umekuwa ni mtu fulani sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile unaipa kisogo sisi ambayo umerudiana na Rayvanny. Sometimes watu wanasema kwamba Rayvanny anampa furaha Fahymah kiasi cha kwamba mpaka asitamani mitandao ya kijamii kurushiana sana madongo kwenye mitandao ya kijamii kidogo kama umepause. Is that true? Pengine Rayvanny anakupiga ban kutumia mitandao ya kijamii haswa kurushiana maneno na watu hata sometimes wanapokuwa wamekukwaza.
Sidhani kama mwanzo nilikuwa nafanya hivyo vitu. Nilikuwa narushiana madongo mimi? Sidhani.
It's a story zilikuwa nasomeka sana.
Amna, mtu akiniboa lazima nitaongea. Kama hamna aloniboa nitanyamaza kimya. Yeah.
Okay. Sawa, lakini pia juzi kuna kupitia baada ya issue ya Harmonize na Kajala kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, tuliona kuna ujumbe ambazo ulikuwa unaziandika Instagram, ni kama vile watu wakatem kwamba Fahymah anafurahi kinachoendelea kati ya Harmonize na Kajala kwa sasa, na pengine wamemsaidia kwenye vita yake ambayo amepambana nayo kwa miaka mingi sana.
Sijui unazungumzia kitu gani, but
Au kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
anakuwepo lakini nafanya mambo yangu zaidi, sio sifuatilii mambo ya watu ya.
Kuna maneno huwaga unayaandika kwenye Insta story yako au kwenye Snapchat, watu wanahusianisha kwamba sometimes unatupa dongo kwa Paula au kwa familia ya Paula kwa ujumla.
Hapana, sio kweli.
Okay. Hujawahi kumwattack kabisa kwa namna yoyote?
Na sijawahi.
Okay. Sawa, chochote kile wewe umepitia, ni moja kati ya watu ambao umepitia struggles za kwa mahusiano sometimes, na mpaka sasa hivi mahusiano yako yako vizuri sana. Fahymah, tuambie, ukiona star anabishana kwenye mitandao ya kijamii, wanarushiana maneno mtu na ex wake, kwa kuwa wewe ushajuaga faida na hasara zake, unaweza kumshauri nini star kama wewe?
Kila mtu na mindset yake, kwa hiyo siwezi nikasema naweza nikamshauri mtu kwa sababu kila mtu na hasira zake. Mwingine anaweza akawa unaona ametulia kwenye mitandao lakini huko anavunja vyombo, anavunja nini, mwingine hasira yake kuongea, mwingine hasira yake kubishana. So kila mtu na hasira yake, mwenyewe na hasira yangu. Kwa hiyo kila mtu na hasira yake ya.
Sawa, inatajwa kwamba ni muda mrefu ulirudiana na Rayvanny, lakini ulitumia muda mrefu sana kuja kuexpose kwamba mko pamoja. Nini ambacho kilikuwa kinakuchelewesha Fahymah kuonesha kwamba yes, we back again? Au ulikuwa una uhakika?
No, sio kwamba nilikuwa sina uhakika, ila tulikuwa tunasubiri the right time. Yeah, of course tulikuwa wote kwa muda mrefu hivyo.
Okay.
Kuna zile tu quarrel za hapa na pale, lakini vitu vingine vinaisha vinakaa sawa, yeah.
Tuliona Please Take Me Back ya Harmonize ilienda sawa sawa na Range. Pengine wewe kuna kitu ambacho ulinunuliwa cha thamani sana ukaona kwamba okay, let me get back to my baby.
Mume wangu ni kitu cha thamani pia, tosha. Yeah, ukiachia kila kitu, yeye ni mtu wa thamani sana kwangu. So hivyo vingine ni vinakujaga tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Rayvanny juzi amepiga show Albania na maneno akawa mengi sana kwenye mitandao kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiwa kama mwanamke huwa unakuwa kwenye nafasi gani kuhakikisha kwamba hali au hamasa ya mume wako, ya mpenzi wako haishuki, kumtetea katika mambo ambayo anakutana nayo, challenge za kwenye mitandao ya kijamii, kumweka sawa pia?
Unajua sisi Watanzania wengi hatujuagi vitu, hatuelewagi, tunafanya vitu kwa kukurupuka. So mume wangu ni mtu ambaye anajua vitu vingi, ameenda nchi nyingi, amefanya vitu vingi sana. So yeye mwenyewe hawezi kubabaishwa na maneno ya kwenye mitandao au watu wanaomkatisha tamaa. Yeye anajua anachokitaka. As a family sisi tunajua tunachokitaka. Mimi mwenyewe nahitaji kumuona mume wangu sehemu fulani, na ni mtu ambaye kila siku namwambia nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. I want you, yani, to be like this, nataka nikuone uko sehemu fulani kwa sababu hiyo mimi ndio furaha yangu.
Mimi nina maswali mawili ya mwisho. By the time mmerudiana na Rayvanny, kuna kesi ambayo ili raise kati yake yeye na Paula, walirushiana maneno. Wewe kama mwanamke wake uliplay nafasi gani?
Mimi hivyo vitu sijaona.
Kipindi kile wamerushiana maneno hapa katikati, mlikuwa mmesharudiana kabisa kabisa?
Sijaona. Sijaona.
Okay, sawa. Umekuwa ukimuita Rayvanny mume wangu wakati haujafunga naye ndoa. Unapata nafasi gani ya kujiamini kiasi cha kwamba unasema kwamba naweza nikamuita mume wangu, na watu pia wamekuwa kukuponda kwamba unamhitaji mtu mume wako wakati hajakuoa, hajakutolea mahari, hamjarasimisha mahusiano yenu?
Mahari amenitolea, mahari amenitolea ya zamani kidogo.
And he's my husband. La atakuwa he's my husband na atakuwa very soon.
Na kumwita husband inakuwaje?
Yeah.
Okay. Soon ndoa.
Yes.
Mwaka huu.
Ndio sasa kusema
Tumerudi tumeenda kwenye Ukristo. Last time tulizungumza ukasema mimi yo sikubadili dini na nini. Tumerudi kwenye Ukristo.
mambo ya dini yanategemea sasa hapo itapofika huo muda tutajua. Siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi.